Ndugu wazee wangu, machifu wote, wenye viti wa mitaa, wananchi wote, mtaa wa Lusungu ambao ni zamu yenu kwenye maendeleo hapa, maana watu wanazungumza vitu ambavyo havipo, wanaamini serikali ikitoa pesa basi mwananchi asije kufanya kazi. Itende oye! Tunachokifanya ni sahihi na hakuna tulichokiuka. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu. Simenti uliyoileta kipindi kile ile mifuko 150, kazi yake ndiyo hiyo hapo. Bati lilo lilotuombea mwezi wa pili tarehe 8 ukatukabidhi tarehe 9, ndio hizo hapo, na zingine zimebaki zinaendelea na darasa linaloendelea japo hazitamaliza, lakini mkurugenzi na kamati yake wamejipanga vizuri kwa ajili ya kata yetu. Lakini nisiwe mchoyo wa fadhila, ndugu wananchi wa kata ya Itende, mbunge huyu pamoja na meya wa jiji la Mbeya na naibu meya na mkurugenzi wa jiji la Mbeya wakisaidiwa kwa ukaribu na mchumi wa jiji la Mbeya pamoja na mainjinia wote na wale ambao sijawataja, wameendelea kuikumbuka kata yetu ya Itende. Kwa hiyo kwa heshima na taazima, nimeishiwa maneno matamu ya kuzungumza. Inatosha tu kwamba wananchi wa kata ya Itende kwa jinsia zetu na umri wetu tuendelee kuwaombea hawa watu, tuendelee kuiombea serikali yetu ya awamu ya 6 ya Mama Samia Suluhu kwa kazi ambazo wanafanya. Na leo hapa kuna mtikisiko mkubwa wananchi wa kata ya Itende. Naomba mpige makofi kabla hajasimama mbunge wetu, kwa sababu harufu aliyokuja nayo sio ya nchi hii. Wananchi tulivyokuwa tumesimama, tuliwaahidi kwamba tutajenga sekondari hii hapa. Na lazima niseme kwa sababu sitapata nafasi ya kusema, nitasimama ni kuahirisha. Tukitoka hapa tunaenda kukabidhiwa barabara ya lami. Kwa hiyo anafanya kwa vitendo. Ninashangaa watu wanaunda vitu ambavyo havipo, wakati tumempata mbunge wa kufanya kazi kwa ajili ya wananchi na kwa ajili ya vizazi na vizazi. Haya anayofanya hayaendi nyumbani kwake, yanawanufaisha wananchi wote.
Mara ya mwisho kuja hapa nafikiri mlituona, tulikuja na mheshimiwa hapa na alisema Itende inaenda kubadilika, na nyinyi ni mashahidi, na leo mtasikia mambo kutoka kwa mheshimiwa. Itende safi! Mimi naitwa Agnes Mangasila, naibu meya wa jiji la Mbeya. Mstahiki meya wa jiji la Mbeya tungekuwa naye mahali hapa, lakini bahati mbaya amepata shughuli nyingine ambayo ni ya ujenzi wa jiji letu. Kwa hiyo tumegawana, yeye ameenda kule, mimi nimekuja hapa. Mkiniona mimi mtambue kwamba mmemwona yeye. Itende safi!
Tulikuwa na mipango ya kujenga shule ya sekondari kwenye kata yetu ya Itende. Nachelea kuita shule ya sekondari Itende kwa sababu kule mbele kuna shule ya sekondari Itende. Kwa hiyo hii ni shule ya sekondari ya kata ya Itende. Kwa hiyo hapo baadaye sijui itakuwa inaitwa nini, lakini kwa sasa tutaita hivyo kwa sababu kuna shule ya sekondari kule ambayo inaitwa Itende. Sasa ndugu zangu, siku ya leo tumekuja hapa tuzungumze machache. Kwanza kabisa ni hatua ya ujenzi tuliyofikia leo hapa, na mnakumbuka tulikuwa na ahadi na machifu wetu walikuwepo hapa na wao wanatusaidia sana kuangalia usalama wa eneo hili. Tulisema kwamba hii shule itaanza mwaka ujao, mwaka 2022. Watoto wetu kidato cha kwanza waanze hapa. Sasa leo mkurugenzi yupo, wakati ule nilikuja na mwakilishi wake. Hebu mkurugenzi atuambie hii shule itaanza 2022 Januari au haianzi? Mkurugenzi, maiki iko hapo, maana unajua ukiwepo hapa ndio tunapata majibu ya uhakika.
Mheshimiwa, shule hii iko kwenye utaratibu wa usajili na itaanza Januari. Kwa hiyo kidato cha kwanza kitaanza hapa.
Asante sana.
Kwa hiyo tunakimbizana na utaratibu wa kukamilisha miundombinu ambayo inatakiwa ya lazima, hasa ujenzi wa vyoo kwa sasa. Madarasa tulionayo kuanza kufanya kazi.
Asante sana. Asante sana. Sasa ndugu zangu, maana yake watoto wetu hapa Itende watakaokuwa wamefaulu, baadhi yao wataingia kwenye shule hii hapa. Sasa wakati ule yule mzee sijui kama yupo leo, lakini nakumbuka wakati wa kampeni tulikuwa pale kilabuni pale chini, Na likaulizwa swali kwamba sisi Itende tumechangia shule zimejengwa kata Iwambi, tumechangia shule imejengwa kule Kalobe. Hivi sisi Itende ndo hatuhitaji sekondari huko? Yuko wapi yule mzee jamani? Sio wewe. Ni yule ya kofia, sogea huku mzee wangu, leo kuna mambo mazuri hapa. Leo kuna mambo mazuri. Jamani, mnakumbuka aliuliza swali? Sasa nafikiri ujenzi huu unapoendelea hata yeye mwenyewe anaridhika, naona amekuja na mabuti kuonyesha kwamba yuko kikazi zaidi. Kwa hiyo tangu wakati ule tulipotoa ahadi kwamba tutajenga shule ya sekondari ya kata hapa Itende, na ninyi mmeendelea kuziona juhudi mbalimbali. Hapa nilimsimamisha mheshimiwa diwani, amekuwa akifuatilia kwa karibu sana kuhakikisha tunapata shule ya sekondari ya kata hapa, ili watoto wetu wasiende mbali kama swali tuliloulizwa mwaka 2020 pale chini mwezi wa 9. Kwa hiyo ndugu zangu, ujenzi huu mnaoona ni ufuatiliaji wa karibu wa mheshimiwa diwani, lakini kwa habari njema nilizokuja nazo leo, ufuatiliaji wa mheshimiwa diwani na ufuatiliaji wangu mimi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na mimi nimefurahi kwamba leo tumewasimamisha hapa kamati ya ujenzi ikiwa imesheheni wanawake wengi. Na hatua hii ya haya madarasa ni kwamba tarehe 17 mwezi wa kwanza watoto wetu wanaingia hapa shuleni. Wanaingia kwa sababu ya juhudi za hii kamati, juhudi za mheshimiwa diwani, lakini pia mbunge. Sasa kabla sijasema habari njema ya leo, mabati haya mnayoyaona, mheshimiwa diwani, tulitafuta wadau wakatuletea mabati kabla hata hatujakamilisha ujenzi. Kwa nini? Kwa sababu tulidhamiria kwamba Itende lazima tupate shule ya sekondari ya kata. Lakini wananchi mlifyatua tofali, mkachoma tofali, tukaleta simenti hapa, ujenzi unaendelea, na wananchi mmechanga sana. Jipigieni makofi wananchi wa Itende. Wenye viti, nichukue fursa hii kuwapongeza sana wenye viti wetu wa mitaa, lakini pia na watendaji wetu wa mitaa kwa usimamizi mzuri wa michango ya wananchi hawa. Sasa mimi kama mbunge wenu nafahamu huwa kuna watu wakifuatwa kwenye michango anaingia huku anapita huku, anaingia huku anapita huku, ila shule hivi inavyojengwa na yeye anatembea kifua mbele kabisa kwamba jamani, kata yetu tunajenga shule, wakati hajawahi kuchanga. Lakini wananchi wa Itende kwa asilimia kubwa mmekuwa na mwitikio mzuri, na mimi kama mbunge wenu ninawashukuru sana, kwa sababu ninyi mna mbunge mwenye connection. Mnakumbuka tulikuwa tunasema connection? Hebu sema connection. Nyie mna mbunge anayejiongeza. Tumejiongeza mabati, tumejiongeza simenti. Sasa wewe mwananchi ambaye mimi ndo mbunge wako umenipigia kura, wewe usiwe mbunge wa connection, wewe usiwe mbunge wa kujiongeza. Kwa nini? Kwa sababu ubunge huu ni wetu wote, si ndio jamani? Yes, ndio mmenichagua. Kwa hiyo lazima tabia zetu ziwe zinafanana fanana. Kwa hiyo niwaombe wananchi, tunapoyaona matokeo mazuri, matokeo chanya kama haya, ni kwamba juhudi zako zikiungana na za mheshimiwa diwani na za kwangu ndo zinazaa kitu kama hiki. Kwa hiyo tusichoke kujitoa nguvu zetu tunapoambiwa tuje hapa kujenga, lakini pia tusichoke kuchanga, kwa sababu watakaosoma hapa ni watoto wetu. Hata kama wewe watoto wako wameshamaliza kusoma, wewe changa. Kwa nini? Kwa sababu hujui mtoto anayesoma hapa atakuja kuwa nani. Siku utaenda hospitali utamkuta daktari bingwa, kumbe amesoma hapa. Wewe utakaposema natoka Itende, anaweza akakusamea hata kulipa yale madeni ya hospitali. Kwa nini? Kwa sababu kasoma Itende na wewe umemwambia mimi ni mzee natoka Itende. Anajua mchango wako ulimsaidia yeye kupata shule. Si ndio jamani? Hata mimi mwenyewe jamani, hao wazee si ndio hivyo, walichanga huko zamani na mimi nikasoma. Sasa wazee wangu si wako hapa wanaenjoy zao maisha au vipi? Kwa hiyo niwaombe wanaitende, Tuendelee na ushirikiano ule tulioanza zamani. Tuendelee wote kuwa na nia moja. Sio kwamba tukimaliza hili zoezi la shule basi ndio maendeleo yamefika Itende. Yako maeneo mengi ambayo tutatakiwa kuendelea kushirikiana ili kuhakikisha Itende yetu inabadilika. Sasa hapa tulipofikia, tutaendelea kumalizia haya madarasa yetu ambayo tulianza kama wananchi, kwa maana ya hayo yanayowezekwa hapo matatu na haya mengine yanayosubiri hapa kuwezekwa, na pia ule ujenzi wa majengo mengine ambayo wananchi tulikusudia. Lakini hapa nimemtaja Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ameona juhudi za Wanaitende. Narudia tena, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameziona juhudi za Wanaitende. Baada ya kuziona juhudi hizo, na yeye amesema anaweka mkono hapa Itende. Baada ya kuziona juhudi zenu za michango, za kujitoa muda wenu, za kujitoa kazi yenu na nguvu kazi yenu, ameleta leo fedha. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Ndugu zangu, rais huyu, hebu pateni picha. Hata sisi Wanaitende ametukumbuka. Huyu ni rais wa ajabu sana. Sisi Itende ni nani? Maana zamani huko tulikuwa tunaitwa kata ya pembezoni. Hapa sisi wote ni Mbeya jiji, hakuna kata ya pembeni wala kata ya mjini. Hata Itende iko Mbeya mjini. Na sasa baada ya haya maendeleo yanayotokea, watu watasahau kutuita sisi kata ya pembezoni. Sisi ni Itende na tuko Mbeya jiji, lazima tufanane na jiji. Na kufanana na jiji ni pamoja na kuwapunguzia watoto wetu mwendo mrefu kwenda kutafuta elimu. Leo ninayozungumza na ninyi ili muelewe kwa nini nilikuwa nasema Mama Samia oye. Kwenye shule yetu hii ya kata tumeletewa fedha nyingi, sema nyingi, yaani nyingi sana. Hivi wakati natangaza, wale ambao wamekaa hebu wasimame, maana ni hela nyingi, sema nyingi. Hela nyingi jamani. Tusimame wote tupokee tangazo kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sasa Mama Samia Suluhu Hassan anasema hivi: nimewaona Wanaitende, nimeona juhudi zao, nimeona michango yao, nimeona madarasa hatua waliofika, naijua nia yao ya kutaka watoto wa Itende wasome karibu. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametuletea milioni 470. Itende! Mama Samia oye! Sasa wacha nirudie kidogo. Tumeletewa fedha kwa ajili ya shule yetu ya sekondari ya kata Itende milioni 470. Sasa ngoja DJ, tutashangilia baadaye kidogo. Hizo fedha ni kwa ajili ya nini? Fedha hizi zitajenga vyumba vya madarasa 8, zitajenga maabara za sayansi 3, Wavulana. Tenki la maji, mama hataki watoto waanze kubebelea vidumu vya maji kuja shuleni. Tenki la maji lita 10, matenki mawili. Nguzo ya kuweka tenki, hataki watoto wanaenda pale unaanza kuwatoa. Yaani matenki yanakuwa juu, maji yanamwagika kwenye bomba. Haya, haya matenki yatakuwa mawili, lita 10,000. Lita 10,000 kila tenki. Haya, nguzo ya kuweka tenki sawa, moja. Kwa hiyo matenki yote mawili yataweka sehemu moja. Ujenzi wa miundombinu ya kunawa mikono, ujenzi wa miundombinu ya kuvuna na kuunganisha maji. Maana sisi kwetu Itende mvua inanyesha jamani, maji yale tunataka yakusanywe, yawekwe vizuri, yatumike hapa shuleni. Alafu awamu ya pili inakuja, sema inakuja. Hii ni awamu ya kwanza. Hizi milioni 470 ni awamu ya kwanza. Yaani Mama Samia atakaposema tutakapomwambia sasa tumemaliza Wanaitende awamu ya kwanza, zinakuja awamu ya pili. Awamu ya pili itajenga nyumba za walimu 2 na pia ununuzi wa vile vifaa kwa ajili ya kile chumba kilichojengwa, kile cha makompyuta, mawayawaya, manini. Watoto wetu lazima wasome teknolojia jamani. Kwani sisi Itende kwani vipi? Hivi watu kwani wanatuonaje sisi Wanaitende? Tuko vizuri eh? Ndio maana tunataka hapa maabara za sayansi 3. Yaani hapa watatoka madaktari na nini. Mimi mwenyewe jamani nikiwa mazingira kama haya, watu si mnajua wananiita mimi daktari. Sema mimi sio daktari wa kutibu jamani, ni daktari wa kisomo. Na hapa Itende tutatoa madaktari wengi. Itende oye! Kwa hiyo ndugu zangu, kwa niaba yenu, mimi kama mbunge wenu, kama mwakilishi wenu, nitoe salamu zenu ili zimfikie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba sisi Wanaitende kwa umoja wetu tunamuunga mkono na tunasema tuko pamoja naye. Kwa kutujengea shule hii Wanaitende hatutamsahau, tutamkumbuka siku zote, na tunasema hivi, kile anachokitaka tutampa. Hebu nione mikono ya watu mnasema ndivyo nilivyosema ndio niko sahihi. Nione mikono yenu. Sasa mziki tutacheza baadaye kidogo. Kwa hiyo ndugu zangu, shukrani hizi tunazozipeleka kwa Mheshimiwa Rais ni kwamba ametukumbuka Wanaitende, na niliona siku ya leo tukutane hapa tuambieni habari hizi njema, kwa sababu fedha hizi zimekuja jana na leo tumekuja kusema. Yaani ninaposema zimekuja, msije mkafikiri ziko mbali si wapi, zimeshafika kwenye kata yetu ya Itende. Kwa hiyo tumekuja leo ili hapa tuseme fedha zimeshakuja, alafu zile fedha zianze kutumika sasa. Tusianze kusubiri madarasa, tuanze kuona misingi inajengwa huku, inajengwa huku, vyoo huku vinajengwa kila mahali, ili mambo yetu yakae sawa. Watoto wetu wanapokuja kuanza shule mwezi wa kwanza wakute mazingira mazuri. Itende oye! Mama Samia oye! Kwa hiyo ndugu zangu, leo tulikuja na hayo, lakini sasa nitoe wito. Ushirikiano ule mliokuwa mnauonesha ndio ulioleta matunda haya. Juhudi mliokuwa mnaionyesha ndio iliyoleta matunda haya. Juhudi ile msiiache, kwa sababu watu wenye uhitaji wa shule jamani wako wengi huko, kata ziko nyingi, lakini tumeonwa Wanaitende. Tena kwa hapa Mbeya mjini tumeona Wanaitende, tumeona na Wanaiziwa. Huku tunapakana na Iziwa jamani. Iziwa nao zimekuja zao, tumewakabidhi juzi milioni 470. Hebu piga kelele kwa Mama Samia. Na wenyewe Iziwa walikuwa hawana sekondari, watoto wao walikuwa wanaenda kusoma shule ya sekondari Nsovo. Mama Samia kaona hamna watoto kwenda kilomita nyingi.
Kwenda kutafuta elimu, watajengewa shule Iziwa na fedha zimeshaenda na kazi imeanza. Na hapa leo Itende zimekuja kwetu. Juhudi tulioonesha tusiache, ili waendelee kutuona na wadau wengine, kwa sababu tunataka maendeleo kwenye kila eneo. Sasa nimezungumza kuhusu hilo eneo la elimu, lakini ndugu zangu Wanaitende, hapa Mbeya mjini tunaposema Mheshimiwa Samia oye, tunamaanisha hapa Mbeya mjini shule za kata zetu za jirani hapo. Hapa yuko mheshimiwa kutoka kata ya Iyunga, lakini pia yuko mheshimiwa kutoka kata ya Kalobe. Wenzetu kwa sababu tayari walikuwa nazo shule za sekondari za kata, zile shule za sekondari za kata kwa hapa Mbeya mjini tumepewa